Mkurugenzi mkuu wa TBS Dkt. Yusuph Ngenya amewataja watumishi hao kuwa ni Emmanuel Kiwango na mwenzake Jennifer Jackson wanaodaiwa kutenda kosa hilo mnamo Agasti 5 mwaka huu.
Tumekuwa tukipata malalamishi mengi sana kutoka mkoa hasa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, utitiri wa mifuko mbadala ambayo haikidhi viwango kiasi ya kuharibu biashara pia ya wale ambao wanatengeneza mifuko ambayo inakidhi viwango. Wakati wote tulikuwa tukifikiria kwamba pengine kwamba hii mifuko inapita kwa njia za panya, lakini imedhihirika wazi kwamba hata katika vituo vya kawaida njia za halali inapita mifuko hiyo. Kwa maana hiyo basi, kwa kuwa watu wetu wa TBS wamepitisha mifuko hii ambayo wameruhusu mifuko hii ambayo haina viwango kupita na kutumika humu nchini, kwa kosa hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu si mifuko tu inaonekana, ni ishara kwamba inawezekana kwamba kuna bidhaa nyingine nyingi tu wanapitisha ambazo ni duni au dhaifu au hazitakiwi kuingia humu nchini, kuna uwezekano kwamba wanapitisha. Kwa sababu hiyo basi, nichukue nafasi hii kutangaza rasmi kumsimamisha kazi mkuu wa kituo cha Namanga wa TBS mara moja, asimamishe namsimamisha kazi wakati tukiendelea na uchunguzi wa swala hili.
Baada ya sakata hilo, kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wakazi na wafanya biashara mkoa wa Arusha ambao wametoa mwito kwa TBS kuongeza ufuatiliaji wa bidhaa zisizokidhi viwango hususan mipakani na zile zinazovushwa kwa njia za panya.
Kwa serikali imarishe doria mipakani, kwa sababu mipakani ndo njia kuu ambazo zinatumika, na pia kuna njia za panya ambazo zinatumika kupitisha bidhaa bandia na mifuko ya plastiki ambayo imeshakatazwa katika nchi yetu. Kwa hiyo pia swala lingine ni ushirikishwaji. Wananchi wanapaswa washirikishwe katika kupiga vita bidhaa bandia na mifuko ya plastiki, kwa sababu wananchi wana macho mengi kuliko vyombo vya usalama.
Mwaka huu Tanzania imeanza kutekeleza rasmi sheria yake ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, jambo ambalo limeibua matumizi ya mifuko mingine mbadala ambayo hutengenezwa kwa kutumia malighafi tofauti na plastiki. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.